DsInTheMorning. Yaje ni vipi? Karibu sana DsInTheMorning. Mimi ni Vancia tu na nipo ready kudrop na stori zote kale ambazo zimefanya vizuri sana in and out of Tanzania right now. E bana, stori ya kwanza leo hii kutoka hapa DsInTheMorning, nataka nikusanue kwamba kule nchini Kenya, rapa maarufu sana kule nchini Kenya ambaye anafahamika kama Khaligraph Jones, mapema mwezi uliopita alituarifu kwamba amepata mtoto wake wa kwanza, au sio? Lakini ambacho ulikuwa unatakiwa kujua ni kwamba Khaligraph Jones tangu amepata mtoto wake hajawahi kumuonyesha sehemu nyingine yoyote. So leo kupitia DsInTheMorning kwenye Instagram account ya Khaligraph Jones amemwonyesha mtoto wake kwa mara ya kwanza kabisa kwenye Instagram, na Wakenya wamepata nafasi ya kumwona mtoto wa Khaligraph pamoja na sisi wa Tanzania pamoja na wale fans wote wa Khaligraph Jones. Tukiwa tumesalia pia kule nchini Kenya, tunakutana na bibi ambaye ni maarufu sana kule nchini Kenya, the diva herself ambaye anafanya vizuri kinoma, anaitwa Akothee, au sio? Akothee ni mwanamama ambaye ana watoto takribani wengi kidogo, tofauti na artists wengine wa kike kule nchini Kenya. So Akothee mbali na ukongwe wake kwenye game, lakini amekuwa anafanya vitu ambavyo watu walikuwa wanashangaa kinoma. Uvaaji wake umezua maswali mengi sana kwa Wakenya, lakini pia wadau wa muziki kule nchini Kenya pamoja na Afrika Mashariki. Sasa jana Akothee aliamua kuposti kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram na kufurahia hadharani baada ya kuwa verified kwenye Instagram account yake. Sasa the way anaongea na watoto wake na the way anaishi na watoto wake bado imekuwa ni swali kubwa sana kwa mashabiki wa Akothee kote kote Afrika Mashariki, wakidai kwamba ni mama ambaye sometimes anakuwa hana nidhamu, au sio? Nikukumbushe kwamba mwaka huu pia Akothee alikuja front kwenye media na kudai kwamba ameokoka na kuamua kumtumikia Mungu, lakini suala la kuvaa nusu uchi hawezi kuachana nalo.
Eh? Mom. Mom. Mom.
What the fuck?
Sinakuita.
I don't talk to people who are not verified, my friend. Hello? Do you have a blue tick?
To me?
I am upgraded, my friend. I just don't talk to normal people. I am a superstar.
So I can't tell you important things you're telling me about blue tick now.
Which important things? Which important things are you talking about? I am verified. I have the blue tick. It shows that I'm an icon. So, talk to my weave.
Say that again.
Talk to my weave.
Talk to your what?
My weave.
How much?
85,000.
Kimaka.
No.
Mom, you know every other time.
No,
No, you know every other time. You know every other time. That time, you know this one is. You.
Wakati unafurahia kwamba ni Friday na weekend imeanza leo hii, nataka nikupitishe kwenye stori nyingine moja kubwa ambayo pengine ulikuwa ufahamu, au sio? Mwigizaji Lupita Nyong'o ameweka wazi kwamba tuzo ya Oscar ambayo alishinda mwaka 2014 ndio ilimfanya apate kibali halali cha kudumu cha kuishi nchini Marekani, yani green card. Lupita ambaye amezaliwa kule nchini Mexico na familia yake ni ya raia kutoka Kenya, hatimaye Lupita amesema bana, kupata green card ilikuwa ni jambo gumu sana mpaka mwaka 2014 ambapo alishinda tuzo ya Oscar na Marekani walitambua mchango wake na kupata kibali hicho, na ilimlazimu awe mkazi wa kudumu nchini humo au ashinde tuzo kubwa za kimataifa kama za filamu na nini, yani kuonyesha kwamba ameitumikia Marekani. So kile kigezo bana Lupita alikiwin na sasa hivi ni raia kabisa kule nchini Marekani. Story nyingine leo hii nataka nikuambie, unaweza kuwa ni mtu wa tambo nyingi sana na watu wakasetika wakajua kwamba una maendeleo makubwa, lakini la hasha, we bado ni mzugaji tu, au sio? Sasa achana na zile tambo zote ambazo walikuwa wanatisha nazo kwenye mitandao ya kijamii. Floyd Mayweather ametoka 1 mpaka 0. Bondia huyo ametupwa nje ya orodha ya watu maarufu 100 ambao wametengeneza mkwanja zaidi kuanzia Juni 2018 mpaka right now. Sasa Floyd Mayweather ameshindwa kuingia kwenye orodha hii mwaka huu, ambapo mtu wa mwisho ni Celine Dion ambaye ana kitita cha milioni 37 dola. Mwaka jana Floyd Mayweather alikuwa ni kinara akiongoza listi hiyo akiwa na mkwanja wa zaidi ya shilingi milioni 285, ni sawa na bilioni 654 pesa za Kitanzania. So kwa upande wa mabondia, jamaa bado anapumulia mashine. Sasa watu wanaangalia anguko hili la Floyd Mayweather wakidai kwamba tambo zake pamoja na matumizi mabaya ya pesa, kununua vitu vya kifahari pamoja na mandege ya kifahari huenda yakamfanya kusheki zaidi kwa mwaka huu 2019 wakati tunaelekea mwaka 2020.
Wakati mambo yakizidi kwenda vibaya kwa rapa maarufu sana kule nchini Marekani ASAP Rocky ambaye yuko kule nchini Sweden akiwa anashikiliwa na polisi baada tu ya ugomvi kutokea kati ya kwake pamoja na kijana mmoja kule nchini Sweden. Tyga ameamua kuifuta show yake nchini Sweden ambayo ilitarajiwa kufanyika Jumapili wiki hii, yani Julai 14, na kutangaza kutotumbuiza tena. Hii ni kutokana na kuunga mkono kuachiwa kwa rapa ASAP Rocky ambaye anashikiliwa na polisi kule pande za Sweden. Sasa rapa ASAP Rocky alikamatwa Julai 3 mwaka huu kwa kosa la kumshambulia na kumpiga shabiki mmoja kwenye mitaa ya mjini humo na akashikiliwa kwa wiki 2 ili kupisha uchunguzi. Sasa kule nchini Marekani sasa hivi wasanii wengi wameanzisha kampeni ambayo inaitwa Free ASAP Rocky, na Tyga amedhihirisha hilo baada ya kukataa show kule nchini Sweden. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu Dozen Selection, lakini pia kutufollow kwenye Instagram Dozen Selection. DsInTheMorning.